Ingine, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amekashifu vikali kiongozi wa Azimio Raila Odinga akidai kuwa ni mnafiki. Matamshi yake Ichung'wah yanajiri baada ya NTV kuangazia taarifa iliyohusu jaribio la wadukuzi kunradhi, yani hackers waliojaribu kudukua mitambo ya IEBC na Wanakenya Kwanza akiwemo Davis Chirchir na Dennis Itumbi. Ripoti hiyo iliashiria kuwa mrengo wa Azimio uliwaajiri wadukuzi hao. Hapo awali wiki hii Raila alikiri kuwa aliwaajiri wadukuzi kufanya uchunguzi wa kimaadili kwa seva za IEBC. Ichung'wah sasa anadai kuwa hili lilikuwa jaribio la Azimio kuiba kura na anamtaka Raila asitishe harakati za kuandaa maandamano nchini kwa misingi ya madai ya wizi wa kura.
That those who have always claimed that systems are being hacked, it has now become evident that they are the ones who were attempting and indeed commissioning people to hack into systems, electoral systems, and systems of their competitors. But we are also glad as a coalition and as members of parliament that all these attempts to rig never delivered victory to Mr. Odinga and his team. Mr. Odinga has always claimed that it is the deep state and the system that rigs elections and steals elections from him. He not only had the system and the deep state, but he also had the means to hack into electoral systems and to those of his competitors. And therefore, we want to ask Kenyans to ignore the calls to incitement by Mr. Odinga in his endeavor to look for another handshake that His Excellency the President has been very clear will not happen, is not about to happen, and will never happen.